Even your own community, even your own community is tired of you. Even your own community is not voting. Your own community is tired of your political conmanship. Eh? It is evident. It is evident. Ulikuwa unawalilia juzi Bomet hawachukui kura. Ati unawadanganya unaenda you are going around begging from other communities wachukue kura ati wakurudishe. To save you. To save you from what? Eh? Now unawadanga si waambie unaona the other communities wanachukua kura kukutoa. Your own community haichukui kura kwa sababu hawaoni maana yako, hawataki kupiga kura. They are just tired of you. Now you've been rejected by your own community. Sasa nani anakudanganya hao wengine ati wenye unaenda kuambia wachukue kura? Sasa you wanted to tell them zile kura ambazo zimechukuliwa hizo kaunti zingine, wewe ndio umepersuade those other communities wachukue kura ndio wakurudishe. Eh? Baada na wewe ni unajua na wadanganya. Hizi community zingine zinachukua kura kukutoa. Eh? They want you out. And your own community wamekataa kuchukua kura kwa sababu hawataki mtu mpumbavu tena kama wewe. Wanasema hata afadhali kukaa bila hata nini. Eh? By the way, wamesema afadhali opposition. Wamesema maendeleo inaenda kwa watu. Hata they have said that they have enjoyed, wamekuwa kwa power for a very long time with no benefits. But those of us who wenye wamekuwa kwa opposition wamekuwa wakibenefit. Eh? Now, I have read, I want you to go to nini. There is this girl, Damaris too. I don't care whatever the hell she is or what she did, she does or whatever. I don't know. But perhaps it's one of your sycophant, one of your beneficiary mwenye mnakula na yeye huko. Now Damaris too is a Kalenjin. Amepost akasema, "Kalenjins, we need to move door to door. Baba Watoto sides are at 90, 91%. We are at 64%. Kiambu alone registered new votes that beat 5 Kalenjin counties. We stop politicking and get our people to register? I have been singing here. Our chosen leaders are a problem. They don't give our people a reason to go look." Kwanza hata kizungu yake ni mbaya. To go look at votes. Nitasoma tu venye ameandika. Hii upuzi Nenyo meat should stop. The opulence must end. Give it to Uhuru. Last time he sang Kumira Kumira and he got numbers. Now they are not sleeping. Amkeni ama mjikute opposition. Kanisa imesonga kando kiasi, media wako kando. This isn't the time for chest dumping. Let's make things right. I tell people I have advantage, I have advantages mingi. Narudi tu naomba masamaha, anasema hadi masamaha. Narudi tu naomba masamaha and you can go complete that nini. Now ukienda kwa comment section, run to the comment section. I want you to go run to the comment section. Comment section ni moto kuliko nini. Haya, kuna huyu Sami Kungat. Sami Kungat amesema we can't purport that we are in the government yet the in quote substantial project being launched in Rift Valley are Thanksgiving and church harambees, whereas in other region they launch multi-billion projects. Until he opens his ears and eyes, it will be one term presidency. Huyo ni Kurgat, Sami Kurgat. Huyo ni wa kutoka Nyeri, amezaliwa hapa Nyeri. Haya, kuna mwingine anaitwa Bigen Felix. Bigen Felix, I think ni Mkamba. Amesema, does the president have a reason as to why Kalenjin should vote for his second term? Haya, tuko na Dennis Kipruto. Dennis Kipruto ni Mjaluo. So when it comes to looking for votes, politics stops. When it's development, politics reigns. I'm not boarding. Huyo ni Kipruto. Kipruto ni Mjaluo, I think amezaliwa Nyanza. Haya, kuna mwingine Gregory Kimtai. Gregory Kimtai huyu anakaa Mumijikenda, anasema hivi, tunataka hiyo opposition looks better served from opposition. The fact that I don't have power nayo, I don't see why two term will make sense. Haya, kuna mwingine anaitwa Jerop Kiplimo Kiprotich, huyu ni Mturukana. It's not a crime to register and vote. No, it's not a crime not to register and vote. It is still democracy. Haya, kuna huyu Kiplangat Leigo.
Kuna huyu Kiplangat nani? Leigo Kiplangat ni Mmasai, I guess ni Mmasai. Door to door, lakini other counties ya mlima na mlima ni State House to State House with 20K each. Wajinga nyinyi. Kuna huyu anajiita Ambassador Kiplangat Arap Sigei. Huyu na yeye ni Mkikuyu kabisa. Huyu kwanza ni huyu ni Mwembu. Amesema hivi, as Kalenjins we are proud of this regime. The opposition are seriously enjoying the sweetness in the government. So no sense of praising about voting and taking voted. Aya, tuendelee. Kuna huyu Nelly Kirui. Nelly Kirui amesema we have a reason to vote back this government. Please enlighten me like a class 1 learner. Oh, ameuliza swali, do we have a reason to vote back this government? Na akasema enlighten me like a class 1 learner. Tuendelee. Ngetich Elkana, being in opposition is not a sin. Kidogo pole, simu yangu imenini. Now those are some of the comments. Na ni mingi, endeni msome. Ya Elkana inasema being in opposition is not a sin. We have been in the government for more than 15 years, yet we haven't seen any tangible development. In fact, those who are in opposition are great beneficiaries. Tuko na Emmanuel Billy Kiplangat. Leave alone the low voter registration. Ile voter hapa itakuwa next year. Mtashangaa total votes cast ikipita 50% in Kalenjin land, Kolot, Koluk Kipsoit, mimi sijui anamaanisha nini. We have tested the government for long, wacha tuone hii opposition iko aje. After all, taret taret. Taret taret, mniambie inamaanisha nini mimi. Aya, tuko na Emmanuel Chirchir Keron. Local leadership should have given the Gen Z better reasons to go to Kadi rather than telling them to get votes to vote for president for a second term. There should be more reasons than to vote. Your own community have rejected you. You've been rejected. Umekataliwa hadi na watu wengi. Sasa unadhani hao watu wengine ni washenzi watakukubali? Oh, umekataliwa hadi na Mungu. Na alafu nikiwaambia Ruto hakuna mahali atapata kura mnakata. Si mnaona akilia, anaseviwa nini? Akuja endelee kuiba nchi. Ruto ni one term. Na hata mlimsaidia sana. Alikuwa half term.